Watu wanaitwa caretaker. Caretaker tangu lini sasa ukapewa madaraka sasa ya kupandisha soja na kuteremsha? Unafuta na kuandika. Unajua sasa mmeanza kupita njia mbaya.
It is true. Anaongea ukweli.
Wewe soja ameletwa na kisheria, sijawahi sikia ama kuona mahali caretaker anafuta soja ama anamfukuza kazi. Difference ya kuosha magari ama pengine mdosi wako amepea soja tip aoshe gari ama asaidie sehemu fulani, amempatia pesa akamlipa, inakuwa sababu ya wewe kumchochea na kumchukia soja.
Anaongea ukweli.
Makosa yenye haiko ushamwekelea. Sana sana macaretaker mnapiga deal za wizi kwa assignment kumsingizia nani? Soja. Una implicate wizi ikuwe ya ukweli ambao ni uongo, ndio soja apatikane kwa makosa, afukuzwe ama kampuni iende. Na hii inafanyika sana sana, wadosi hawajui. Kwanza client hawajui, mabosi wetu wa kampuni zetu hazijui na hazielewi kama hiyo deal inaenda. Na hiyo ni vita ambayo inapigwa kati ya masoja na caretaker. Na caretaker anaanza kupiga hizo vita akijua either soja ni strict, hataki kuingia kwa deal zake, ama soja ameanza kupewa tip na client. Mimi kama soja nimepewa jukumu la kulinda pale gate. Nimekuzuia usipitishe mali yako ya wizi mpaka nipate clearance kutoka kwa client. Alafu wewe na kierere yako unaanza kunipiga vita ili nitolewe hapo. Sikiza, utanichochea niende, si ndio? Alafu itapika siku ufukuzwe, tupatane wote kwa kijiji. Utakuwa na aibu sana ukiniona kwa kijiji tuko na wewe, na wewe ndio ulikuwa unajifanya mkubwa. Kila mtu akanyage laini yake, na kila mtu akipata makosa ikue at your own risk. Wewe hujakuja kwa assignment ku oversight soja, umekuja assignment ku oversight fence. We kata fence polepole, sanya maua yako polepole, uende uchome compound ikae clean. Hiyo ndio kazi yako. Soja ahakikishe security iko sawa na wizi hujafanyika na client amefurahia. Mi client ndio boss wangu. Caretaker, we chungana tu na nini na takataka zako, uchungane na compound, nyasi zimemea, fence imemea, umeshindwa kufanya kazi na kierere yako unajibeba ati wewe sasa ndio unajua. Siku moja kitakuramba, na naomba ile siku yenye unanichochea nifutwe, niende nipate assignment nyingine mzuri, na pia ufutwe hiyo siku yenye unakuja kutafuta kazi na kiatu yake imebend kama mdai rushwa, unakuja kuuliza kama kuna kazi. Hiyo siku sasa pia nitakukumbusha kwa hii dunia ukiwa bado uko hai, nyenyekea, fanya haki kwa wenzako, ndio pia utafanyiwa. Tenda wema, nenda zako. Lakini hii mambo yenye sasa umeona tupeni tumeanza kuingia sasa, umeanza visirani na wengine, umeanza kuchochea wenzako, chuma yako iko motoni, na asiye sikia la mguu huvunjika guu, asiye sikia la mguu huvunjika guu. Na hiyo maana inaenda straight kwamba usiheshimu mwenzako, umekataa kuheshimu mwenzako, unampiga vita. Kuna siku pia utapigwa vita the same same, ndio utakuja kugundua kumbe vita ikipigwa unakuwa na sense. Najua macaretaker sana sana naonanga kama memory ya sense yenu saa ingine inakuanga imepotea. Wewe ni mzee, umri yako imepita over 18, wewe ni mtu uko na familia, lakini una behave kama mtu mwenye ametoka shule, kama mtu mwenye ako bado uko shule, na kama mtu mwenye ana akili mashort wire. Hiyo boma si yako, wewe uko hapo kikazi. Wenye boma hawana kierere kama yako, client hawana kierere kama yako.
Lakini wewe umejibeba ufala na kiherehere mingi, kaa si fence ni yako. Ile siku kitakuramba ndugu yangu, utakuja kukumbuka ile msemi nasema, asiyefunzwa na mamake hufunzwa na ulimwengu, na ulimwengu utakufunza. Hujafunzwa adabu, hauna mamlaka kwa ile plot ya kufuta na kufukuza. Kama shida iko, leta tusuluhishe. Na sana sana shida yenye inaletanga masoja anakosana na caretaker, caretaker anakosana na soja. Caretaker anataka aende na mali ya wizi na soja hataki. So, ni soja amepewa kazi na client kuosha gari. Ni caretaker anaona kama ananyang'anywa kazi. Hiyo kutoelewana ndio inafanya masoja na caretaker kuna conflict. Na hii ni onyo kwa macaretaker na masoja. Amani kama haipo, wacha isuluhishwe na amani kuwe ya kudumu. Sababu wote ni binadamu na wote tunategemea hii town. Hii town hakuna mwenyewe. Nadaiwa rent, we pia uko shule unadaiwa, hata kama uishi kwa plot. We sasa umepewa madaraka, unaishi kwa plot, unaishi kwa assignment, ulipi stima, ulipi rent, hujui hata bei ya stima ya token hujui, hujui hata bei ya chakula, wengine mpaka mnalishwa. Lakini kwa hiyo neema umepewa na Mungu, unaanza kuidhulumu, unaanza kupiga kelele, unaanza kupiga watu vita. Piga tu vita, ukujua pia utakuja kupigwa vita. Sasa mi kuosha gari na nimechunga kazi, shida iko wapi? Ndio paka unapigia ofisi, kampuni yangu inajua kama nafanya kazi ingine. Na ni client. Unajua sisi tunaambiwanga client is always right. Hiyo ndio msemo ya kazi ya security. Client is always right. When client is happy, security guard is always happy. Lakini wewe sasa na wivu zako, client wako happy, wewe uko na vita zako sababu ya vitu 1 2 1 2. Sikiza, tunawasaidia kwanza nyinyi macaretaker kama hamjui. Unakuja late, assignment inasema, sheria inasema mtu yeyote asiingie saa 3. Lakini kwa huruma yangu nimekuruhusu umeingia, nimekuingiza ndani ya fence, umeenda kwako umetulia. Hiyo favor huioni. Macaretaker wengi huwa tunaulizwa na client, caretaker alipita hapa na hii. Uliona? Tunasema hapana, hatukuona na hakupita. Yaani kukufavor. Lakini wewe huoni hiyo kama tunawasaidia. We yako tu ni kuona makosa na kiherehere. Siku moja kitaumana. You will learn kama ushakuwa nje. Mpaka wengine mnaanza kuseti, mnaseti masoja kwa wadosi kusudi afutwe. Wacha nifutwe tu, lakini wewe pia utafutwa. Hii Nairobi ni kutembea na kuenda, kutembea na kuenda. Unafanya kazi utaenda. Usidhani kwa hiyo fence utazeekea kwa hiyo compound mpaka ukufia hapo. Hiyo fence kuna wenyewe. Na kuna mwenye alikuwa kabla wewe ukue. Kwa hivyo hii maisha ni kuvumilia na kunyenyekea. Usiponyenyekea, utasaidiwa kunyenyekea.